Tumekutana asubuhi ya leo hapa kwenye ofisi za Sahara Accelerator kwa ajili tunaanzisha programu mpya ambayo inaitwa Founder School. Lengo la programu hii ni kuwasaidia vijana wa Kitanzania ambao wanatamani kuanzisha makampuni yao ya kibunifu kupata sehemu ya kuanzia ili waweze kuelewa wanaanzia wapi. Labda kutoa context kidogo, miaka 10 iliyopita kati sisi wengine tunaanza na haya masuala ya innovation na startup na entrepreneurship, hakukuwa na watu ambao tulikuwa tunawatizama kama ndo mentor wa kutusaidia kutengeneza hizi kampuni zetu. Lakini sasa hivi dunia nzima ukitizama inazungumza 21st century skills au skills za karne ya 21, lakini vile vile inazungumzia masuala ya startup, zinazungumzia masuala ya teknolojia. Kwa hiyo tumeona sasa hivi ni muda sahihi kuanzisha hii programu ambayo vijana, kuanzia vijana ambao wamemaliza form 4, vijana ambao wamemaliza form 6, vijana ambao wamemaliza chuo au ambao bado wako vyuoni, ambao wanatamani kuingia kwenye masuala ya ubunifu, teknolojia. Mtu yoyote anaweza akawa na wazo la kibunifu. Kitu kikubwa ambacho labda kitampa advantage zaidi ya mwenzie ni level ya elimu alikuwa nayo. Kwa sababu hapa biashara tunazozungumzia, na tutajaribu kidogo kuwa more specific, focus yetu zaidi ni biashara ambazo zinatumia ubunifu, lakini vile vile zina aspect ya teknolojia ambazo wengine wanaziita startup. Tunafahamu vijana wana biashara nyingi huko nje, lakini hasa lengo letu hasa ni biashara za kibunifu. Kwa hiyo una wazo lako la kibunifu, unalo liko kichwani, hujui ufanye nini. Umemaliza chuo, hujui uende wapi, umemaliza form 6, hujui uende wapi, umemaliza form 4, lakini mimi wazo langu ningetamani kuliendeleza. Hii program ni kwa ajili yako. Ehe. Swali zuri sana. Hii bwana sio shule kwamba utakuja labda utafanya mitihani, umeelewa, au sijui NTA level ngapi. Hapana. Hii sio shule. Hii sio shule. Hii ni program. Ni program ambayo itakutoa kutoka kuwa na idea kuja kutengeneza product yako mpaka kuja kuwa na biashara yako. Kwa hiyo hii sio shule kwamba bwana utakuja utafanya mitihani hapa na kuna mkaguzi atapita kusimamie. Na kitu kikubwa ambacho tutakuwa tunatamani ni kwamba wale wote wana apply hawe na wazo, kuna kitu anakifikiria anatamani kukifanya, ni kikubwa sana kwake, anahitaji mentorship, anahitaji support, anahitaji mazingira ya watu ambao wanafikiria kama yeye ili waweze kumsaidia kufikia lengo lake. Then hii program ya kwake.
Habarini za wakati huu, naitwa Ismail Juma, mimi ni msimamizi wa programu hii ya Founder School. Programu hii itaendeshwa kwa wiki 12 ambao ni sawa sana miezi mitatu, ambao katika wiki hizo 12 kutakuwa kuna wiki ambayo itakuwa ni wiki za kusoma na wiki zingine ni wiki kwa ajili ya mentorship na kuendeleza kupeana ujuzi zaidi. Programu hii itakuwa ni ya malipo ambayo malipo yake ni shilingi 500,000 kwa wiki zote hizo 12. Vile vile malipo yatalipwa kwenye akaunti ya benki ya Sahara Accelerator ambayo ni tutaitaja. Pia kwa ajili ya kujua zaidi kuhusiana na programu hii, unaweza kuingia kwenye tovuti yetu ambayo ni founderschool.africa. Humo utakuta kila kitu ambacho kinaelezea programu hii na utakuta namna ya kulipa na unalipaje na namna gani ambayo baada ya kulipa utafata utaratibu gani ili kuendelea kujua zaidi na kujoin kwenye programu hii. Natumia fursa hii kuwaalika vijana wote waliohitimu, waliokuwa mashuleni, waliokuwa mtaani, ambao wanahitaji kukuza uwezo wao wa kibiashara na wa kiajira, waje wajisajili kwenye programu hii na walipie na wajiunge kwenye programu hii. Na wakaribisha wote, pia na washauri wazazi na walezi wengine ambao wanajua kabisa kuna vijana wao ambao wanahitaji kukuza uwezo wao kwenye wa kibiashara, wa kiajira, wajoin kwenye programu hii. Nawakaribisha sana.
Naitwa Helena Isdori. Nimeupokea vizuri mradi huu kwa sababu utatusaidia vijana kama sisi ambao tuna ndoto za kujiweka katika soko la ubunifu. Utatusaidia kujifunza hasa katika kumanage rasilimali watu, kukuza mawazo yetu, lakini pia ni moja ya room ambayo inatusaidia sisi kujiajiri na kujifunza katika nyanja mbalimbali. Nashukuru sana kwa mradi huu, tumeupokea vizuri na naamini kwamba nitaweza kujifunza na itatusaidia sana katika soko la ajira kwa sisi wenyewe ambao tuna ndoto za kufungua kampuni zetu, lakini pia itatusaidia kuweza Ajili hata vijana wenzetu. Kwa hiyo tumepokea vizuri sana na tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Ramadhani Cheleani Mapela, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Nipo hapa kwa ajili ya mafunzo ya muda. Kiukweli nilivyosikia kuhusu mradi wa Founders School, kweli nime be interested, kwa maana ni mradi ambao unanisaidia mimi binafsi nikiwapo naendelea na masomo, kwa namna gani naweza nikajiajiri mwenyewe, nikatengeneza fursa. So kupitia huu mradi wa Founders School mimi utanisaidia, kwa maana hakuna kitu ambacho naweza nikakianzisha pasipo kuangalia wenzangu wamefanyaje. Kwa Founders School ni mradi ambao binafsi nitapata skills ni namna gani ya kuweza kuendesha mradi ama kampuni ama taasisi. Kwa mimi binafsi I'm so interested na hii project na nimejiunga na hii project, kwa nitapata vitu vizuri na nitaendelea kujifunza zaidi namna gani ambavyo nitaweza kuanzisha kampuni langu ama taasisi. Asante.